Watu wangu, karibuni sana. Guys, I'm so happy as you can see. Nashukuru Mungu, namwambia asante. Why? Guys, kwa wenye hamjui, I have been working in Gulf for the last 2 years and some months. And guys, nilimaliza contract yangu, but nikafikiria nikasema acha niongeze. And saizi I'm almost there, time yenye niliongezea ndio hiyo inaisha. And let me tell you guys, I'm so happy, I'm so glad. I give all the glory to God. Because acheni niwaambie watu wangu, the journey it have not been easy. Yani nimekuwa na stress kibao kutoka ile time nilikuja kwa hii nyumba. Yani nilikuja na stress. Nilitoka Kenya na stress, nikakuja na stress. Yani hata kuna time nilikuwa nimefikiria like mi sitawahi home. Yani na akili yangu inaona ukweli, yani sioni nikienda nyumbani. But here I am. So guys, nataka niwaonyeshe room yangu mahali nimekuwa, sijakuwa nikilala hapa like hii room. I think kutoka niingie kwa hii room nimelala huku for the I think 6 months peke yake. Nilikuanga nalala room iko hapa next, huko ndio nilikuwa nalala. Yeah, but this is my room. Hii ndio room yangu, ndio huwa naweka vitu zangu. Guys, yani msijali, acha niwaambie hivyo, msijali cause nitawaonyesha mpaka wardrobe venye nilikuwa naweka vitu. Unajua saa hizi yani, let me tell you guys, sometimes watu wanakuanga na mambo mingi. I have been feeling yani kichwa yangu si uko sawa. Why? Yani najaribu tu kufikiria mambo ya niliongeza contract, nilikuwa nimepromise mtoto wangu, ndio hiyo pesa haijatosha. I need to go back home and hizo stress, alafu pia kujipanga watu wangu, si mnajua lazima ujipange hapa na pale. So nataka niwapatie my bedroom tour, alafu kutoka hapo nataka kuchagua manguo like zenye nitabeba. Yani ni kama kufanya usafi, kutoa vitu zenye staki nizitupe, manguo zenye staki, at least nifanye clearance, ni clear because soon soon I'll be going home. I thank God, I thank God guys. So msijali room yangu venye inakaa, so nitawaonyesha tu muone venye iko. Guys, this is now my room and hii ni bed yangu, although huwa silali hapa for the last 6 months. Nimekuwa nikilala in the next room cause kulikuanga na joto sana sana sana. Alafu hii room yangu haina air conditioner, na unajua sasa jua ya huku huwezi fanya nini, yani huwezi lala mahali kuna joto, utaamka kama ume nosebleed, yani hata huwezi lala, yeah. So nimekuwa nikilala in the next room, so ndio mnaona iko hivyo, inakaanga tu hivyo, nakuanga tu nimetandika hiyo. So dressing table ndio hiyo hapo. Oh. Na kamera yangu sina light poa. Oh my God guys, don't worry, don't worry. Sasa hizi ni kofia zangu huwa naziweka hapa. Yeah, huku tunakaanga hivyo, but juu ya watoto, so iko hivyo. Siekangi vitu zangu hapa cause watoto watazichukua tu. Viatu zangu naekanga hapo chini. By the way, hata zingine sijui ziko wapi. Unaona? Hii ni pair moja. I'm so so disorganized guys. Sijali. So hizi, that's one pair. Ha, hizo nitabeba, hizi nitabeba na hizi pia nitabeba. Hizi sitabeba. Hizi zimechapa bana. Hizo ni za kutupa. Of course. Hii imechapa hapa but hiyo nita consider. I'll consider it. Hii nitatupa cause zimetokana hapa. Si mbaya but nilikuanga navaa but ikatokana hapo, so hiyo ni ya kutupa. Yeah. So guys, hey, nakwambia mimi mahali ninaekanga vitu, acheni niwaonyeshe. So nimeweka huku. So naona hizi ni viatu zangu ziko huku chini ya bed. So hizi sibebi, hizi ni za kutupa. Hizi I'll consider. So tupa hizi I'll consider them. Hii imetokana. Sijui guy, kinasikia tu vibaya kuitupa cause si ati ni mbaya, ni mpya but ilitokana hapa. So pia hiyo ni ya kuconsider kuibeba ama nisibebe. Pia hiyo ni ya kuconsider. Tutu viatu. Hata hizo ni za kuconsider. Pia hizi nitaconsider. I'm not sure kama nitazibeba. Oh my goodness guys. Hata hiyo ni ya kuconsider. So hey, unaona mahali naekanga vitu zangu zile very important. Hizi ni boots. Boots zangu we. Acha niziweke hapo nitawaonyesha. Hizi sijawahi vaa but nitabeba, hii nitabeba. Wewe mwenzake ako wapi? Kaya kina ni huku ni kuchafu walai.
Naekanga tu vitu. Aya. Hizi ni boots zangu. Ndio hizo. Hey, hizi ni boots zangu. Ndio hizo. Hii ndio hiyo mwenzake hapo nitaibeba. Hizi ni manguo. Hizi hata mingi ni za kutupa hizi. But hizi ni za zenye zilikuwa za winter. So acha niziweke hapo niziangalie. So iko hivyo. Hiyo ni bed yangu. Unaona venye sasa iko. Nitairudisha venye inafaa. Oh my God. Lazima nijipange mapema cause by the way nimekuwa like naona nitasahau vitu mingi sana. Unaona hii ni wardrobe yangu. Nakaanga kama wazimu. So unaona venye inakaa. Iko na vitu mingi huko juu. Unaona? Iko na takataka mingi sana. Mingi hapo hata ni za kutupa situmiangi. Nitazitoa tu nizitupe. Oh my goodness. Oh my goodness. Mtoto chizi huyu. Hebu oneni manguo zangu. Hata siwezi nikakwambia ni nini iko hapo. I have been so so lazy. So so lazy. Unaona mpaka hii ni oh God. Aha. Huyo ni mtu mwenye anataka kukua bibi ya mtu. Mtu mwenye hana bibi na ako pale. Kuna msichana hapa anatafuta bwana. Hizo ni manguo zangu zote. Hizi zote nitazitoa. Aha, zote za kutupa. Hizi ni jacket zangu. Hizi karibu zote. Hizi sitabeba because imechapa huko. Aha, nitabeba. So hizo ziko hivyo. So that's my wardrobe. Unaona manguo huko? Inakwambia mimi. Hizi zote. Acha nizitoanishe hivyo. Mingi ni za kutupa hapa. Ai, hata hizi mingi mingi si ati ni poa. Mnaziona tu hivyo but si ati ni nguo poa. So that's my sink in there. Nilikuanga na kaka carpet hapo kakuingia kwa choo yangu. Naona that's my hamam, my hamam, my hamam. Hii ni ya dreads. Watu wangu. Hii ni ya dreads. Extra dark Jamaica Black Castor shampoo. Hii ni ya nywele shampoo. Alafu hii ni juu ya miguu. Watu wenye mko Gulf, hey, mnajua venye hizi tiles zinatufanyanga. So lazima mimi nilienda ile time nilienda vacation, hii miguu yangu ilikuwa mibaya, nikaenda nikanunua haka, nikakuja nako. So nilikuanga tu nasugua miguu yangu, alafu naipaka mafuta na vaa socks. So inakuwa iko sambamba, iko sambamba. So that's my room, guys. Mnaona venye iko? Oh God. It's just crazy, it's just so that's my room. So saa hizi ni kutoanisha vitu. Okay, hii acha niwaonyeshe. Watu wenye tuko na dreads, hii mafuta ni poa but sasa ubaya wa hii inanukanga. Huwezi paka na uende mahali kuna watu, utakuwa unanuka tu. Hii ni Jamaican Black Castor Oil. Hii ni poa sana kupaka dreads zako. So hii nitabeba. Hii lazima nitabeba. Although nikiwa huku sipakangi kwa sababu wanasemanga inanuka. So ndio maana huwa sipaki nikiwa huku. Yeah, so hii nitabeba. Guys, achani niwaambie, mimi venye nimekaa huku vitu mingi zenye ziko hapa nitatupa. Achani nataka niwaonyeshe lipstick yangu. Muone lipstick yangu mari, hii lipstick naipenda sana but let me tell you guys. Hehehe. Iliisha ikaisha ikaisha mpaka hakuna kitu. Sijui kama na hakuna kitu, imeisha kabisa yote, nimetumia yote ikaisha, but I thank God finally I'm going home. Hizi ni madawa zangu. Hizi za sometimes nasikianga nikisikia uchungu tumbo na kunywa hizi. Let me show you guys. Acha nionyeshe vizuri. Hizi ni for urinary tract infection. So maybe kama unasikia uchungu huko tumbo, nasikianga wamama wengine kama mimi sasa. Huku chini maybe unasikia uchungu kwa tumbo hapa chini. Unakunywa hizo dawa zinakusaidia. So acheni tuangalie chenye nitabeba na chenye sitabeba. So guys, nimekuja na this paper bag. Hii ni ya kuweka vitu zenye sitaki. Sasa nitazirusha hapa. So guys, acheni niwaambie, saa hizi I consider hata nitupe vitu mingi sana kuliko kubeba. Cause acheni niwaambie, unaona last time nilikuwa na vitu mingi. Nakwambia nilibeba takataka mingi mpaka babangu aliniona akaniuliza, kwani umebeba Iraq mzima? Nilikuwa na bag nne kubwa. Hizo bags nakwambia hata zilikuwa na kilo mingi, zilikuwa kubwa sana. And kutoka hapo nilikuwa na bag yenye sasa niliingia nayo kwa ndege. Ilikuwa na more than 20 kg. Yaani mpaka hao watu walikuwa wameniuliza kwani yani unafikiria aje? Because nilikuwa nimeweka, nilikuanga na zinaitwa aje hizi chains, nilikuwa na chains, earrings, yani nilikuwa na vitu mingi, yani nilikuwa huko nilikuwa nafanya kazi walikuwa wamenipatia. Unajua hiyo time kwanza nilikuwa naona vitu zingine naona kitu yote nilikuwa napewa naona hii ni gold. Yani ni gold siwezi acha. We Ilinilamba. Nakwambia nililipia $400. Nilisikia kulia. Nilisikia kulia watu wangu. $400. We, so guys, ndio maana saizi nataka nitoe vitu mingi yani zenye naona siwezi vaa nizitoe. Yani si ati siwezi vaa kwa hata nilikuwa nazivaa, but most of them nimezivaa kutoka ile time nilikuja huku. Saizi zimekaa zinakaa tu poa. So heri nizitoe nizi reduce yani. Cause siwezi taka kubeba vitu mingi niende nikalipie tena. So guys, we, this is one of my favorite boots. Hii si ati ndio naipenda sana, but iko sawa. Hii boot iko sawa. And of course there is this. Hii ukiona imewekwa hapa, oh my God, it's wagwan, let me tell you guys. Acha niwaonyeshe. Oh God. Kitu nakuambia kitu. Nakwambia naipenda hii. We, kitu, kitu, kitu. Kitu we. Hii boot nakwambia na mimi hakuna kitu napenda kama boot. Mimi hata nguo siconsider sana kama boots. Mimi nikiona boots tunasikianga we. Hata kama inauzwa pesa ngapi, I consider tu ni buy. So hizo ni black. Sasa hizi natafuta boots ya red ama ya white. Niko na ingine. This now is my favorite. Yani kwa nguo zangu zote, nguo kila kitu, yani ndio napenda sana. Nguo zote za kuvaa kwa mwili. Hii ndio napenda sana. Hii guys. Hii. Hii guys ni pesa yote, but naipenda sana. Kwa sawa. So hizi lazima nibebe. Hizi lazima we. Hizo nikasahau nalia. Narudi huku Iraq. By the way, unaona hizi boots, acheni niwaambie, kuna time nilikuwa nafikiria, ni kuna time nilikuwa nimefikiria kutoroka, but singetoroka kwa hizi boot. Nilikuwa nimetoka nikaenda kwa ofisi, but nilikuwa nimeacha hizi boots. Hizi boots ndio zilifanya nirudi kwa hii nyumba. Ai, hizi singeacha. So hizo nazipenda sana. So acheni sasa tutoe manguo. Hii madamu wangu alikuwa amenipatia, ati amenibuyia bag, amenipea bag. Sijui kama maybe mtu hii nikikuja nayo Kenya maybe naweza enda nayo soko, I don't know, but si mbaya, but I don't like it. So vitu, this one of the trouser nafaa naweza kuacha. Hiyo naacha. Hii inabeba. Hii. So ni kuacha. Hii kitambaa nilipeangwa na sister yangu Aris. Siwezi iacha hiyo. Niliacha tu niibebe. Hii ni wig. Hii wig, hii nitapatia watoto wa huko. Napenda kuzichezea. Oh. So guys, ndio nilikuwa nawaambia, unaona sometimes ni poa hata kama watu wenye wako Iraq, hakuna haja ya kulipia nini. Tuseme ati umechukua bag na maybe hata ni vitu zenye umepewa huku, vitu maybe hazina maana, uende ukalipia hizo pesa zote kwa airport. Hakuna haja. Heri uende tu ununue vitu Kenya. Kenya kuna vitu poa na vitu kali, especially manguo. Mi huku kitu yenye tu napenda ya huku ni viatu. But manguo, ai manguo za kwetu ni kali, acheni niwaambie. Unaona hii aje ni bebe ama nisibebe? Iko aje ni kali, naweza enda nayo kanisa. Maybe naweza pea mtu. Si mbaya, naweza pea mtu afurahie. Acha niiweke hapa, nitaconsider. Sasa hii ni ya kuconsider, no nitabeba. So, oh guy, haki vitu zingine, woi. Sasa basi muone vile zinakaa. Kuna haka ka dress. Haka nilipewa na waiguru wangu. Sasa acheni niwaambie, sometimes hata naonanga kama ni kupimwa na nilikuwa napimwa na madamu wangu. Unaona hii? Hii nguo ni ya hapa tu. Unaona? Ni ya kuvalia hapa. Hebu angalia. Huku hakuna kitu. Alafu sasa nilikuwa nafikiria, imagine sasa nikivaa hivi na bwanake anione huku. Na unajua hao wanaume wa huku most of the time hata mabibi zao hawatakangi waonekane huku. Sasa mimi nikivaa hii bwanake akuwe ananiona na hii. We sasa hii sijui, hata sijui kama inaweza kuwa kitu. I don't know kama ni kitu poa. Acha tu nirushe hapo. Hizi zingine. Hey, nakwambia walai Mungu wangu kufika mahali kama hapa it's just God kusaidia. Zote. I don't think so. Hii ni bagi yangu nilikujanga nayo huku. Sijui kama imechapa. Hii bag, guy. Unajua hii bag nilinunuanga Gara. Mara yangu ya kwanza ile time sasa nilikuja 2018. 2018, 29, 2017 ndio nilinunua hii bag. Na iko poa isipokuwa ni hii. Hebu angalieni, isipokuwa tu ni hii peke yake.
Hii bag iko sawa. So hii nilinunuanga, iko na kuna kitu hapa sijui ni nini. Kai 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 kai. Zile takataka ziko hapa. Hizo nitaziangalia ni nini. Na hii ni mpya ama ni mzee? Mpya. So hiyo ni yangu we. Imagine hakuna guy. Haki walai Mungu wangu. Hizi ni peace. Watu wangu jamani. Hizi ni peace. Nilikuwa nimefikiria maybe naweza pata mtu mwenye anaweza nishuka, naweza nikazirudisha. So mnaona venye tu nilizitoa nikaziweka vizuri. By the way, nikapata mtu mwenye anaweza nishuka, anaweza nishuka hizi by the way. Sijui kama nitapata. Hey, acha niziweke, maybe zinaweza nisaidia. Si ndio? Maybe naweza pata mtu mwenye atanishuka niende huko kama nimeshuka nywele. We, watu wangu jamani. Vitu mingi zenye nilikuwa we, zingine hata ni takataka. Ni takataka, ni takataka. Hata sijui nilikuwa nimeziweka kwa nini Mungu wangu. Hii ni dress nilikuwa nimepewa na madamu wangu, acha niwaonyeshe. Urururu wakorino wakorino wakorino. We, hey jamani. Zingine it's just a joke. Just a joke, a joke, a joke, a joke, a joke, joke. Hey, hii nilipewa na sister yangu Paris. Acha niwaonyeshe. Hii nilipewa na sister yangu. Hii nitaconsider kubeba. Naweza beba at least nikuwe na dera moja. So, acheni niwaambie watu wangu. Venye nimewaambia mtu usibebe vitu mingi. Acha vitu mingi hizo zenye unaona ni takataka, hadi uziache huku uzitupe. Kuliko uzibebe ziende zikanini ukazilikia. Hey guys. Hii mnaiona. Hii by the way haikuangi baya but sijui. By the way haikuangi baya but acha niweke hapa, hii nita consider. Nafikiria ama nibebe. Okay, acha niwaonyeshe nguo zenye madamu wangu alikuanga ananinunulia. Imagine, hebu angalia sasa hii. Hii sasa nitavaa aje? Hii ni mkono moja. Huku nitavaa aje? Na waitito. Na waitito. Hii pia ni madamu wangu alinipeanga. Acha niwaonyeshe venye inafaa. Hizi vitu zingine mimi kuvaa. But najua kuna watu wenye wanaweza jifurahia maybe Waswahili, but mimi kwangu no. Mimi sizipendi hizi. Hii hata sijui sasa naweza pea nani. Maybe acha niweke hapa, maybe naweza pata maybe shosho niende nimpe. Kama sitakuwa na vitu mingi nita consider kuzibeba. Hii ni poa but ni kubwa. Hii naweza pea mtu mkubwa because yani iko sawa kabisa. Unaona? This is a shirt and ina trouser. But shida ni kubwa. Madamu wangu alinipea siku mimi sijawahi vaa. Hii nayo ni nyingine. Na ni poa, acha niwaonyeshe. Sivaangi hizi, sikuwa nazivaa. Hebu nini? Si iko sawa? Hii by the way iko sawa. Hii nitabeba. Naweza changamsha ile time. At least nataka nikae kama super. Hii ni top yangu. Oh God. Sasa uhondo uko hapa. Hey. Uhondo uko hapa. Acha nianze na chini. Unajua zingi kutoka chini. Ni za kutupa. Na hizi pia. Yo my. Tena kwani niko na manguo mingi hivyo na sionani kama niko na manguo. Ni ya kutupa. Ndio hiyo ni ya kuconsider. Okay. No. Hii nitakuwa na backup by home. What's this? What's this? What's this? What's this? Kaka tuweza si kabaya. Iko tu safi. So guys, mi the best thing ya kufanya kazi huku Gulf, acheni niwaambie, it's yani at least unaweza kusave because vitu mingi boss wako anakuprovidea. Unajua like sasa tuseme ukweli, kama uko Kenya, vitu mingi unajinunulia. Tuseme kama manguo unapata unajinunulia. And ukitoa vitu zako maybe unatumia transport, unatumia transport, maybe unaenda mahali unatumia transport yako. Sasa huku kila kitu transport ni boss wako. Boss wako ndio ana provide. Kila kitu Wao ndio wanakununulia. So at least unaweza kusave one or two. But acheni niwaambie, ukifanya kazi Kenya huwezi fanya mambo mingi kama ukiwa Gulf. Huku at least kuna nafasi kubwa ya wewe kufanya mambo mingi because unaona, by the way, nimesikia watu wengi sana wenye wako Gulf wamefanya investment, wamenunua vitu mingi, wamejenga. Yeah, because huku at least unaweza kusave. Hata tuseme mtu mwenye amekuja huku akiwa fresher mara ya kwanza unalipwa 250. 250 hiyo ni size ni 30 something k pesa ya Kenya. So hiyo 30K, tuseme hata kupatia familia yako 10K ama uwapatie hata 15, ana 15 ni mingi. So ukiwapatia 15 na wewe usave hizo pesa zingine, just utakuwa wapi? Ukimaliza mwaka utakuwa na like 300K. 2 years, ukimaliza 2 years utakuwa na 300K. Maybe kama kuna kitu ulikuwa unataka kufanya, unaweza enda ufanye nyumbani. Kama maybe ulikuwa unataka kusoma, you can pay your school fees ama kujenga, mambo mingi. At least huku kuna hiyo opportunity, yani at least unaweza fanya mambo mingi. But now guys, acheni niwaambie, for me saizi mi nimeamua tu at least niende home ni relax for now. Siwezi sema ati nitafanya kazi huku Gulf. Nitarudi kufanya kazi Gulf tena. Guys, nasemanga nitakuwa sasa nitakuwa nakuja vacation, just for vacation. I'll be coming for vacation in here. Naomba Mungu, Mungu tafadhali sikia tu, sikia maombi yangu, cause you know God, nahitaji kukaa na mtoto wangu. I promised her, Jehovah, nilimpromise mtoto wangu kuwa nikimaliza tu contract hivi nitaenda kukaa na yeye. Na Mungu nakuomba tu unisamehe cause niliongezea, please forgive me. Nakwambia tu give me a good chance, nikuwe nakaa na yeye, namwangalia vizuri, at least nampatia motherly love. Oh my God, my daughter aki ananihitaji, Mungu wangu, mtoto wangu ananihitaji. Guys, kwa wenye hawajui, like mimi mamangu alipass. Mamangu alipass nikiwa mdogo sana. And vyenye alipass niliuliza Mungu, hata si angekuwa tu kiwete ama kipofu ama akuwe tu mlemavu, yani haezi tembea, but nikuwe tu namuona mamangu, nikuwe tu namuona, at least akuwe tu hapo, nikuwe tu na feel the, you know, na feel tu ako hapo, tuko na yeye. But guys, hiyo mambo yote haikufanyika. Saa hizi mimi nakaanga chini napata stress just thinking about my daughter. Mi niko hai, I'm just in here, niko hai. Mtoto wangu na mtoto mdogo, unajua mtoto wangu nilimwachanga akiwa 2 years 4 months ndio nilimwachanga, so alikuwa mdogo sana. Saa hizi huku nimekaa almost 6 years, here I am 6 years kama mtoto wangu si yuko naye. By the way, unaona ile time mamangu alimalizanga 10 years kutoka akufe, nililia nikauliza Mungu, I wish mamangu alienda safari, Ikuwe hata kama ni ya 10 years. 10 years sasa hiyo time sasa nikasema 10 years sasa ingefika mamangu angekuja. So just my daughter is in there, mi sina, sina kwa siyuko kwa maisha yake kumpatia that love. Although naongeanga na yeye na simu, that's not enough. Nafaa nikuwe pale, nampikia, na make sure ako sawa, ama ameoga, amekula kitu yenye anahitaji. At least niko pale each and every time, najua chenye anataka. Lakini ujue saa hizi huku most of the time hata communication sometimes unapatanga ni shida, because familia yangu wako ushago, so most of the time unapata maybe hakuna network, huwezi ongea na yeye kila siku, huwezi jua hata chenye anahitaji. Sometimes hata pia naonanga ni kama huwa anaogopa kusema chenye anataka, so it's kind of stressing. It's kind of stressing. So at least nikikuwa karibu na yeye nitakuwa najua chenye anahitaji, and of course I'll be happy to be in her life. So guys, ndio nataka at least niende nyumbani, mniombee, just pray for me. And let me tell you guys, hey, mi nataka kwenda kuanza kazi biashara, na nitakuwa nawapeleka moja kwa moja, nitakuwa nawapeleka moja kwa moja, kila kitu nitakuwa nafanya nitawaonyesha, ndio at least watu wenye wako Gulf na maybe wanataka kurudi nyumbani na maybe huwa wanaogopa, cause pia mimi guys, acheni niwaambie, naogopa. Si ati siogopi, naogopa, but niko na ile courage ya kusema I can. I have those friends that I always talk with, nawaambia ai, mimi nasikia naogopa sana, especially venye watu wanasema uchumi, uchumi Kenya, venye uchumi iko, so na feel naogopa sana most of the time. Naonanga aki Mungu wangu, sijui we, na naambianga tu Mungu anisaidie, cause unajua kwenda kuanza life, to start life, yani sio rahisi hata kidogo. So huwa naogopa sana, na ndio nitakuwa nawapeleka moja kwa moja, ndio at least Muone even you can, because mi najua I will. Najua nitashinda in the name of Jesus Christ. So nitakuwa nawapeleka moja kwa moja each and everything naenda kufanya, nitakuwa nawapeleka nikinunua hii nawaambia nimenunua hii, nikifungua kazi, nikienda kutafuta mahali ya kazi, nikiweka kazi, profit yangu ya kwanza yenye nitamake. By the way, nitakuwa nawaelezea kila kitu. Ndio sasa tu consider ama we do the consideration about the Gulf na maisha ya Kenya. So guys, I promise you. Acha tuendelee kunini. Mimi siwezi concentrate na vitu mbili. Mimi nakuanga sasa kama wanaume, because nasikianga mkisema wanaume. Hizi nimezivaa mpaka zimekaa black. Acheni niwaambie. Vitu zingine au Kasi kabaya, but nikaconsider. Haki walai mimi sitaki vitu mingi. Sitaki vitu mingi. Mimi sitaki vitu mingi. Nataka tu at least nipate hizo two bags peke yake. Vitu zenye nitanunua. Hapa nitabeba. Vitu zenye nitanunua. Aka sijui kama nitakabeba. Si kabaya but acha nikaeke hapo nitaconsider. Hii ni ya kutupa. Hii ndio unajua hii dress nimelala nayo miaka ngapi? Although nakuanga na zingine kama hii nalalanga nayo, nalalanga na hii pia, na kuna kingine ka green, sijui kako wapi. Sijui kako wapi. Ama maybe kako hapa kwa mango chafu. Hata hii huwa nalala nayo. Hizi nalalanga nazo. Mimi napenda kulala na dress. Alafu huku napenda nilale na dress mrefu. Kwa nini? We. Ha? Waititu akikuja, Anipate hapo nimevaa kanini kadogo. Hizo ni sipendi. Hii trouser yangu. Unajua hii trouser iko na miaka ngapi hii? Na unaona venye saa hizi imechapa. Hadi walai trouser nasikia tu niache, woi. Yaani unajua kuna zile vitu huwa unapenda. Hii haki walai kama ningepata food, because si mbaya imagine, unaona si mbaya. Shida ni huku. Unaona imetoka hizi. Kama naweza pata food anaweza ifix hapa. Hapa hivi hivi vitu azifix. Naweza furahia sana. Hii trouser I think iko na more than 8 years. Hii. 8 years nikivaa. Naipenda sana, ni stretcher. Hiyo nitaconsider kuibeba. Sijui kama nitaibeba. Unasikia kwanza nasema ati kama napata food. Haka nilikuwa nakapenda sana. Ilikuwa na trouser ililaluka. Haka nitabeba, si kabaya. Nakapenda. Hata hii huwa nalala nayo sometimes. But sitaibeba. Hii ni t-shirt. Nitafikiria kama nitaibeba. So, hey guys, acheni niwaambie. The fear of going home for me. Kaka dress nilibaiwa na madam wangu, but sikapendi, but maybe naweza pata mtu naweza nikapea. I don't love dress. Sipendi. Hiyo ni kofia. Aki walai, acheni niwaambie vitu zenye nilivaa kwa hii nyumba. Unajua mimi by the way, mimi nimekuwa ka slay queen ka Nairobi for long long time ago. Ila time nilikuwa Nairobi nakwambia nilikuanga navaa mpaka siku moja babangu akaniambianga, "Hey, achanga sana ku invest in your wardrobe." Hey! 'Cause mimi nilikuwa ai kuvaa. Unasema boot size. Mimi nilikuanga na boots kali, nilikuanga nanunua gara. Wewe acha tu. Na viatu. Nikikuja huku, ile time nilikuja huku nilikuwa na viatu. Nilikuja na pair 6. Imagine mpaka boss wangu aliniangalia hivi akaniuliza, "Hey, why you take all these things in here? In here there is shops." Imagine aliniambia hivyo cause nilikuwa na vitu mingi, nilibebanga vitu mingi. Viatu pia ngapi? 6. Mimi nilikuanga kasiri. Huku nimevaa manguo zingine hata siwezi jua. Ona. Sasa hii ni nguo gani? For sure. Na nilikuwa navaa. Nilikuwa navaa tu. Haya, let's go to the next. Hizi ni matrouser. Matrouser. Guy, hizi nguo ni mingi. Wewe hizi kwanza nasema ni kuconsider. Nyingi hapo sitabeba. Guy. Kabagi kangu one and the only nilinunua huko. Hii nilinunua huko. Kasupu. Si kabaya. Nitanunua kingine kamoja at least kakubangaisha. Oh my God, see my wardrobe. Yeah, I go home. Yeah, I go home. Hii nitakuwa navaa. Nitaivaa tu nikiwa huko kozi ya baridi. Sasa acheni niwaambie watu wangu, mambo iko hapa. Hii sitabeba. Hii trouser nilipewa na bosi wangu, mimi sijaiva. But trouser yenyewe iko kali, sijaiva. Mimi napenda high waist. So sijaiva na ni poa, si mbaya. Si Mbaya but sijawahi, si unaona mpaka iko na lebo. Ni mpya tu, but hii nitabeba nikapee mtu. Kama sitakuwa na vitu mingi, ni ya kuconsider pia. Aka si kabaya but nika dress, nika trouser na nika top. Nikapiga pasi kana kwanga kazuri. Pia hiyo ni ya kuconsider. Nitafikiria kama nitaibeba ama sitabeba. Sasa beba, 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 no. No, kali this one. This no. My shorts. Nitakuwa navaa kabla niende home. Yes, papa. Trouser. Sasa hizi nitarudisha hapo. Ona kama hii iliisha kitambo, hata sikuitupa. Lucy, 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 Lucy. Yeah. Haka si kabaya. Good to take it, to go with it. No. Yes. No. I don't. Hii ni poa, hii nitabeba. Huwa naivaa. Jamani, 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 niko na manguo mingi, takataka tu, takataka tu. Si ati ni nguo poa, mingi ni takataka. Yeah, guys, imagine that feeling at now I'm packing and very, very ready to go back home. But huwa sivai. Nimesema napenda high waist, so sivaangi juu ya tumbo. So hii nitaenda kupeana, ni poa, ni kali but sivaangi, ni kubwa. Hii sitaki. Si mbaya but iko na waist kubwa. Mi kwanza nikirudisha kilo zangu, acha niende Kenya ni reduce weight. Nianze kuvaa 26. My size. Zimeisha kwa wardrobe. Oh God, yeah, at least. At least imepungua. Hewe. Imepungua. Kisha si mbaya. Si mbaya but sivaangi. Naweza fikiria ama nitaenda kupea mtu. Ni trouser zangu. Hiyo ni poa. Ya kubeba. Taking back, back, back home. So guys, ni hivyo. Guys, mtu anakaanga kujipanga, acha niwaonyeshe. Mimi nakuanga nimejipanga. Unaona hii passport yangu, hii ni ile passport mzee. Najuanga hazifanyi kazi. But unajua hii unaweza tishia watu. Hii unaweza tishia nayo watu. Hii ni ile mzee. Unaona? But hii unaweza tishia nayo watu. Tuseme maybe umekemboi. Nimekemboi. Mtu ananiuliza, do you have your passport? Namwambia yes. Namtishia. So ndio maana niliibeba. So nimekuwa na hii nimeiweka. Hata kuna time nilikuwa nimefikiria hiyo ingine cause ilikuwa pale, nilikuwa nafikiria kama naweza ichange. Yaani ni akili ya wa kama nione kama huwa wanafikiria vizuri, but nikasema we acha niache hiyo mchezo. Yeah. Nimekuwa nikifikiria kukemboi. Hey, let's go back home, guys. Hey, mpaka simu inaniambia haina space. So guys, ni hivyo. Saa hizi ni kupanga. I have to arrange this in here. And of course, hizi ni za kutupa. Hizi zote ni za kutupa. Hizi nitavaa siku kiasi kabla ni home. Yeah, and that's all guys. So wenye bado mnaendelea na safari na waombea tu. Ai, siku moja mtafurahia kama mimi. Just work hard, be patient, my people, be patient. Muombe Mungu cause acheni niwaambie, God, Mungu huwa anasaidia mtu. Ukisikia nguvu inaisha, unaomba Mungu. Kuwa unaweka nyimbo za kusifu most of the time, hizo zinasaidianga mtu, zinakupatia nguvu. Sometimes if you feel to cry, just cry. Yani kama umefeel kitu nyumbani, una feel emotional, just cry, let it out kabisa kabisa kabisa. And unaomba Mungu sana, unamwambia Mungu tu nisaidie, nipatie nguvu. I know one time, one day, one time my dream will come true. That's why we all struggle. Tuna struggle, unajinyima, sometimes unatukanwa, unaongeleshwa vibaya, unaambiwa unanuka, unaambiwa mambo mingi. Unaona, but if you are there and you are strong, Mungu na yeye ai hatakuacha. So guys, there I am. Achani nifanye nipange hizi manguo and we'll see you in the next video nikiwajulisha sasa tutakuwa tunaenda shopping. Sasa hizi sasa tumetoanisha at least kufanya wardrobe ikuwe na manguo kiasi ndio nijue vitu zenye nitanunua. And next time tunaenda shopping. Yeah. By the way, si niliwaambia naweza sahau vitu zingine. Sikuwa nakumbuka bag ilikuwa hapa na ilikuwa imejaa vitu. Nguo za winter ndio hizi. But hizi zote ni poa za winter, naweza beba. Ni pullovers. Hapa kuna ni hizi. Zingine zimechapa. But naweza zibeba. Na hizi mpaka zingine. Zingine hata ni mpya tu. Zibara, zibara, zibara. Oh, hebu angalieni. Zitaacha. Sitaenda kununua kichana. Mimi sichanangi, but mtoto wangu atakuwa anachana nywele. Sasa na nywele. Hii ni ya laptop. Na laptop iko nyumbani. Mimi niko hapa laptop. Imagine hii earring yangu ilinifanya niumie. Naona ndio mwenzake. Hivi sasa ni ya kutupa. Ni kutupa takataka. Na hii nayo shida ni nini? Ah. Kupoa, but shida ni hapa hii ilikatika. But naweza kata hizi. Sijui kama zitakatika. Hey, ni ngumu. Naweza kata hizi alafu nibaki na hii. Hey. Zikata it's hard but zimekatika finally. Sijui kama mtu anaweza jua. Like, kuna ukarabati imefanyiwa but ni kali. I like it. Yellow fever. Na, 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 na. Acha niweke hapo, maybe naweza nisaidia siku nyingine. Hii ni ya passport. Acha nayo nirushe hapo. Hizi ni nini? Imagine mimi nikilipo nikitumiwa pesa huwa naeka hizi. Hizi ilitumiwa babangu Daniel. Ni babangu. Huwa naziweka. Cause you never know about tomorrow. Laboratory. Oh my God, Machakos. Hii ilikuwa ni ya nini? Ni ya COVID. Ah, ni ya medical ama negative. Machakos Level Hospital. Kenya kuna vituko. Kenya kuna vituko jamani. Acha niweke vizuri. Acha tu ibaki hapo. Taenda hiyo nitaitupia nyumbani. Hii nayo ni ya nini? Takataka, haki niko na takataka mingi. Hizi za pesa. Acha niziweke vizuri, maybe naweza au anaweza maybe zihitaji. Ndio niliwaambia naekanga vizuri. In case of anything waseme nimewaibia pesa zao. Wa nini waseme nimewaibia pesa zao, naweza kuja back to the record na niwaambie waangalie. Yeah, so hii nayo ni ya nini? Kuna pesa. Alpha. Hii ni ya pesa pia ni ya kutuma. Alpha Exchange. Hizi acha niziweke. Naziweka tu mahali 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 pazuri. So guys, by the way, unaona ukitumiwa pesa make sure unaweka record. Hizo nini zinaweza zikakusaidia in case of anything, au watu waseme umechukua pesa zao, mnaweza fanya the calculation. Na sometimes inakuanga very very important. Unaona ukitoka kwa ofisi, just tell them, waambie nimetoka na hizi pesa. Ndio sasa ukiingia kwa hiyo nyumba wajuange pesa zenye uko nazo. Because wewe siku hizi nimeona watu wengi wanaekelewa, mtu anaambiwa ati umewaibia pesa. Nakaanga kama shosho. Imagine sasa hii bagi ilikuwa imejaa takataka. Sasa zingine sijui ni za nini. Sasa hii ni ya nini? Acha tuone. Hii ni ya hospitali sasa. Hizi ni nyimbo. Hizi unajua hii kitabu ilikuanga kubwa. So kwa siku anataka kitabu nikajua nichukue hizi makaratasi. Hizi nyimbo zangu siwezi acha. Lazima nizibembe. Mahali naenda naenda nazo. Hey, mimi siku hizi nimekuwa mzembe ati siandikangi ngoma. Acha niwaimbie kidogo. Hii ni ya Kikuyu. Samueli Munabii. Acha niwaimbie. Samueli Munabii rĩu nĩ mũtũme ena rũhiũ rwĩ maguta magũitanĩrĩria mũitĩrĩria arĩ nako maguta twĩnamo mũrĩithi ũkũrĩithia mbũri ona andũ no arĩithie Mwanake wa Jesi tawĩhĩkaĩke ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Mwanake wa Jesi tawĩhĩkaĩke ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ. Jesi rĩrĩa onire Samueli mũnabii agĩta athuri itũũra mũke mamũgeithie. Samueli akĩra athuri aya ndiramenda. Thuri Samueli akĩra athuri nĩ wega mũmenye maguta maya ndĩnamo ndingĩcoka namo. Oh my God, I can't go back with the oil that I have. Lazima angemwagilia David hiyo mafuta. So na David saa hiyo si alikuwa wapi? Alikuwa anachunga kondoo. So akatumana akaenda akaitwa. The Fate of the Furious. Hii ni movie nilikuwa nataka kuona. Hata waleo sijawahi watch. Nail cutter nilikuwa nimejibebea. Mimi huwa najibebea vitu hata kama nikuje nipate hakuna nini, hakuna hizi vitu kama hizo, na huwa nazihitaji sana. Na kuanga at least niko nazo. Hizi ni nail cutters. Ni nails. Sijai ziweka. Hizi sasa sijui hata sijui. Acha niziweke hapa, nitaenda kupea mtoto wangu. Anaitwa Queenie. Queenie akuye acheze nazo. Ajaribu kujifix fix. We jamani, vitu zingine hapa ni takataka tu. Takataka tu. Hapa nikapoa but hizi vitu hata huwa sivai. Nabebanga but sivaangi, nanunuanga but sivaangi. Sasa hata sometimes naweza shindwa ni za nini. Like sasa hii huwa sivai. Hii ni yangu, sio sasa poa, naweza patia mtu. So let me see what is this. So watu wangu, chani nimalizie, aki niko na kazi mingi. Unaona hizi nguo zote hizi lazima nitapanga. Hizi zote ni poa. Unaona hizi ni poa, nazipenda. So nitazibeba. Hizi ni poa. Ni nguo poa zote. Easy, easy, easy. So ni kuzipanga. So guys, see you.